Leo nataka nikufundishe kitu ambacho yawezekana hujawahi kufundishwa na mtu, lakini kitu kinalenga kukujenga, kukuimarisha, lakini pia kukutengenezea fikra mpya. Leo nataka nikufundishe, rafiki yangu, tengeneza upendo. Rafiki yangu, tengeneza kusamehe. Rafiki yangu, tengeneza kutohukumu. Rafiki yangu, tengeneza kukimbia dhambi. Nataka nikuulize kitu kidogo tu. Tangu uwachukie wale uliowachukia umepata nini? Tangu uwahukumu wale ambao unawahukumu mpaka leo umepata nini? Tangu waombee mabaya maadui zako, yale mabaya yamewakuta? Tangu unene mabaya juu ya watu wengine, yamewakuta? Tangu wachukie watu wanaokuzunguka, imekusaidia nini? Maisha na safari ya watu wengi duniani, tunatumia kanuni za shetani kutimiza mapenzi ya Mungu, ndio maana hatupati matokeo. Watu hapa duniani hatupati matokeo si kwa sababu Yesu hataki kutujibu, Roho Mtakatifu hatupendi, Baba yetu wa mbinguni hana upendo juu yetu, hapana. Ila watu wengi tunahisi kama sisi wenyewe hisia zetu zinaweza kutupa majawabu ya kitu chochote tunachokihitaji hapa duniani. Leo nataka anza kutengeneza mawazo, fikra na maamuzi ambayo yanaenda na neno, si hisia zako. Mungu anaposema samehe, wewe samehe tu, Mungu atashughulika. Mungu anaposema usihukumu, usihukumu tu, Mungu atashughulika. Mungu anaposema mwombee adui, wewe mwombee tu, Mungu atashughulika. Mungu anaposema kwamba ishi kwa upendo, fanya hivyo. Mungu anaposema tengeneza imani, ishi kwa matumaini, fanya hivyo. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 20, sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia hivi kwamba ahadi za Mungu zote ni ndio, ni kweli, tena ni amina. Mungu aweza akaahidi kitu ambacho amekiandika kwenye Biblia asikitimize. Hicho kitu lazima tumwamini Mungu 100%. Lakini kumbuka, maandiko matakatifu yana vitu vikuu viwili tu, yana sheria ya Bwana na ahadi za Bwana. Na ili tupate ahadi zake zote, lazima tutimize mapenzi yake yote aliyotuelekeza kwenye maandiko. Kwa hiyo leo unaposikiliza neno la Mungu kwenye andiko, rafiki yangu, lichukue zimazima, lipachike ndani ya akili yako, anza kuliishi. Maisha ya wanadamu wengi huwa tunahitaji tuchakachue maneno ya Mungu. Tunahitaji tuyapangie sisi tunavyohitaji au tuyatafsiri sisi tunavyoona. Lakini Mungu anapotoa neno lake ameweka Roho wake ili alisimamie. Leo rafiki yangu, tengeneza moyo wa upendo, tengeneza moyo wa msamaha. Kuna wachawi wamekuloga, kuna wabaya wanakuandama, kuna maadui wanataka kukuua. Je, tangu wachukie ni nini kinaendelea? Bila shaka wamekuwa wakikushambulia zaidi na zaidi. Sasa nikwambie, je, kati ya kuwachukia umepata msaada wote wa Mungu? Hapana. Kama hujapata msaada wa Mungu, ina maana wewe huna upendo, ina maana wewe hujasamehe, ina maana wewe una chuki, una hukumu, huna mawazo mazuri. Rafiki yangu, leo anza kuiamini Biblia, badilika. Shetani anatumia kisasi ili ashinde. Mungu anatumia upendo ili ashinde. Ili tuwashinde maadui lazima tuwapende. Ili shetani ashinde juu ya maisha yetu lazima alipe kisasi. Kwa hiyo tukianza na sisi kulipa kisasi, ina maana tunatumia kanuni ya shetani kushinda vita ya kiroho ya Mungu, kitu ambacho hakuna. Ndio maana watu wengi, Wakristo wengi, tunapokuwa na visasi tunashambuliwa, tunapokuwa na visasi tunaumia, tunapokuwa na visasi adui anazidi kutamba juu ya maisha yetu, tunapokuwa na visasi adui anatesa familia yetu, anatesa maisha yetu, anatesa biashara yetu, anatesa hatima yetu. Hii yote ni kwa sababu gani? Hatujui kanuni ya kushinda vita ya kiroho. Kanuni ya kushinda vita ya kiroho kwa upande wa Mkristo ni upendo. Lakini kanuni ya kushinda vita ya kiroho kwa upande wa shetani ni kisasi, hofu na mashaka. Leo nataka nikwambie, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa unataka kuniambia unaliamini neno la Mungu lakini haujui mafundisho ya Yesu Kristo aliyokufundisha na maelekezo.
Leo tafuta kusoma maandiko matakatifu Yesu aliyoyaandika. Soma kitabu cha Mathayo, soma kitabu cha Marko, soma kitabu cha Luka, soma kitabu cha Yohana. Alafu chochote Yesu alichokufundisha kifate. Ndio maana Bikira Maria akawaambia wanafunzi wake, chochote Yesu atakachowaambia kifanye, kwenye kitabu cha Yohana. Na hapo alipofanya, muujiza ulitokea wa kubadilisha maji kuwa divai kwenye harusi ya Kana. Mimi leo nataka nikupe uhakika, unapomwamini Yesu na neno lake litazaa matunda ndani yako. Amini tu, nakupa uhakika muujiza utatokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Maombi yangu kwa Mungu akupe neema ya kuweza kuliamini neno, kutembea na neno na kulitafakari neno lake. Lakini pia nataka utume maombi 12, lakini pia nataka utafute vitabu vyetu. Vitabu vyetu vimefundisha vizuri sana, vitaweza kusaidia na utapata miujiza mingi sana kupitia hivi vitabu. Lakini pia nataka nikukumbushe mtu wa Mungu, kokote kule uliko unateswa na nguvu za giza, vitabu hivyo vitakufungua, vitakufundisha, vitakuelekeza na kukuongoza. Maandiko yanasema ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Lakini Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo vitabu hivi vina maarifa nyingi sana. Soma pia Biblia nyingi sana. Mimi nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama ilivyokuwa. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.